Kushirikiana na serikali katika ujenzi wa taifa, huku ushirikiano huo ukitajwa kuwa muhimu kwa maendeleo ya wananchi. Akizungumza katika eneo la Chebarus katika kaunti ya Uasin Gishu wakati wa ibada ya mazishi, mbunge wa Sirisia John Waluke amesisitiza kuwa mafanikio ya taifa yanahitaji mshikamano kati ya viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini na wananchi. Waluke pia amekemea vikali baadhi ya wanasiasa wa upinzani kwa kile amekitaja kuwa siasa za kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila, huku akisema kuwa siasa hizo hazina nafasi katika taifa linalotafuta maendeleo na mshikamano. Aidha, amewahimiza wananchi kudumisha amani na umoja, akisisitiza kuwa ndoto ya maendeleo ya taifa itafanikiwa.
Kanisa inafanya kazi pamoja na serikali. Kanisa inafanya kazi pamoja na sisi wanasiasa. Haitakuwa bora mfukuze sisi kanisa ama kwa matanga ama mtuchukie ama mkose kutuheshimu. Mtuheshimu kama viongozi wenyu. Na ni kuanzia kwa Rais William Ruto. Kama wewe ni Mkisii huko hapa, kama wewe ni Mluhya ama kabila yoyote na unaishi hapa Uasin Gishu ama Trans Nzoia, tuheshimiane, tushikane pamoja vile tumekuwa tukishikana, tuelewane, tukiongea lugha moja. Sasa hivi Wamunyoro ako Amerika, lakini yeye tangu aondoke Kenya aende Amerika, nchi iko tulivu na iendelee hivyo. Na iko wengine manabii wa uongo, manabii wa kuharibu wale nimeona wanaenda kuambia ati Raila ati simama kura 2027. Raila anafanya kazi na Rais William.